Mambo vipi? Kama kaa, karibu sana mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana. Mimi ni mshikaji mwana asiyependa kupitwa na stori zote kali za ndani na nje ya Bongo. Naitwa D Mike, lakini leo ninayo taarifa kubwa ambayo inayo thamani ya kukufikia popote pale ulipo. Yes, kama unafahamu kwamba mwanzoni mwa mwaka huu wa 2023 star wa Bongo Flava na mkali wa ngoma ya Nakupenda na ngoma nyinginezo nyingi, hapa namzungumzia Jay Melody, alisafiri kutoka Tanzania na kuelekea nchini Kenya, na sababu kubwa za kumsafirisha zilikuwa ni sababu za kibiashara kuhusiana na muziki wake. Miongoni mwa vitu ambavyo alivifanya nchini humo ni pamoja na kufanya media tour katika vyombo mbalimbali vya nchini humo, lakini pia alipata nafasi ya kutoa burudani ya muziki wake katika maeneo tofauti tofauti, hasa katika viwanja vya starehe. Lakini pia baada ya kuwa amefanya hilo, miongoni mwa kilichokuwa kinahisiwa lakini sasa kinaonekana ni kwamba alipata nafasi ya kumingo na kupiga story na kulink up na baadhi ya mastaa nchini humo, zaidi katika upande wa muziki. Na alipokutana na baadhi ya mastaa hao, baadhi yao walifanya kazi, na kilichothibitika kwa sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram kutoka kwa Jay Melody ni kwamba tayari ana kolabo na mkali kutokea nchini Kenya. Hapa namzungumzia Mejja. Mejja kama mnavyojua ana uwezo mzuri sana katika upande wa uandishi na kutengeneza melody zinazoweza kuvutia walio wengi zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Na kama unavyofahamu, sifa nyingine kubwa ya Jay Melody, mbali na kuwa ni mwimbaji mzuri, lakini pia ni mkali mwenye uandishi mzuri na mwenye uwezo mwingine mkubwa wa kutunga melody zinazoweza kuishi katika vichwa vya wengi na vikaacha burudani na vikaachiwa burudani. Sasa basi, wawili hawa ndani ya uwezo wao wameunganisha uwezo wao kikawa kitu kimoja, na sasa imethibitika kwamba kuna kolabo kubwa inakuja kutoka kwao. Na kingine kizuri ambacho ni taarifa njema kutoka kwa Jay Melody kwenda kwa mashabiki ni kwamba tayari wawili hao wameshakwenda location kuandaa video ya kolabo ya wimbo wao. Sasa kingine ambacho Jay Melody amekizungumza ni kwamba ana hakika mashabiki hawako tayari kwa hiki ambacho kinakuja, na taarifa hiyo basi ilikuwa ikiwaandaa moja kwa moja mashabiki kusubiri kile ambacho kimeandaliwa kati yao. Hii ni kazi kubwa ambayo inahisi kabisa itafanya vizuri katika nchi zote mbili, lakini pia ina uwezo wa kusogea tena kwenye nchi nyingine ambazo zina upenda muziki kutokea ukanda wa Afrika Mashariki. Na kama pia hawapendi, basi itakuwa ndo mwanzo wa kuanza kufahamu uwepo wa Jay Melody pamoja na Mejja katika muziki wa Afrika Mashariki. Hii hapa ni taarifa kati ya taarifa kubwa, na ninayo hamu kubwa sana kusubiria kile ambacho kinakuja. Mimi ni yule mshikaji mwana asiyependa kupitwa na stori zote kali za ndani na nje ya Bongo, si mwingine, naitwa D Mike.